Okay bana, leo hii tunaanzia kwa Bwana Jawadi yuko ofisini kwake, ila ghafla mlango unagongwa kung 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 kung. Jawadi kabidi aende akafungue mlango. Katika kwenda kufungua mlango bana, ile afungua chui, anakutana uso kwa uso na Bibi Fei. Bibi Fei anamwambia hivi, sikiliza, utaendelea kunishangaa ama utaniruhusu niingie ndani? Jawadi, nakuuliza, utaendelea kunishangaa au utaniruhusu niingie ndani? Mwisho wa siku Jawadi akamruhusu tu bibi aingie ndani taratibu, kwa madaha akaingia mpaka ndani. Bibi akamgeukia Jawadi na kumwambia, ni muda mrefu sana Jawadi, hatujaongea na hatujaonana na hujaniambia chochote kile kilichotokea katikati yetu. Jawadi, ulidhani nitatetereka? Ulidhani nitatetereka? Nimeweza sasa. Nimeweza kujizuia na kuishi mwenyewe na kuyafanya maisha yangu kama kawaida. Jawadi, ulidhani nitaanguka kuwa mbali na wewe? Eti Jawadi. Ila Jawadi alikuwa akimtazama kwa macho ya wivu sana, ni kana kwamba mtu ambaye amemmisi vibaya mno. Ila Jawadi hakusema chochote, alimkumbatia yule bibi kwa nguvu mno mno, yani huku bibi alikuwa anashangaa tu anakumbatiwa. Ila bibi naye sio kwa ubaya, alibidi naye amshike vizuri Bwana Jawadi, wakakumbatiana kwa dakika ndefu sana. Ila huku Bwana Jawadi alikuwa anasema hivi, nimekumisi sana Fei, nimekukumbuka sana Fei, tafadhali Fei, nakuomba unisamehe. Fei, Fei, huku anaendelea kubembelea, yani wanakumbatiana huku Bwana Jawadi alikuwa anazidi kuomba msamaha. Ila bibi Fei naye anafurahia lile kumbato. Ila mwisho wa siku wakaendelea sasa kukumbatiana. Ila mwisho wa siku bibi akabidi sasa amkatae Bwana Jawadi, akabidi amtoe mikono akamwambia Jawadi, sasa inatosha. Jawadi, inatosha. Ila huko akiwa anamwambia kwa macho ya aibu kwamba hawezi kuendelea tena. Ila bibi ghafla akaanza tena kubadilika sura na kuanza kumchekia Bwana Jawadi, anamwambia sikiliza, mimi na wewe hatuwezi kuwa pamoja tena, huku akiwa anaendelea kumshusha ile mikono chini. Ila Bwana Jawadi alibidi amshangae yule bibi, kwani alitegemea kwamba Fei atamsamehe. Ila Fei anamwambia sikiliza, mimi kukusamehe wewe haiwezekani, kata kata. Ila Bwana Jawadi alizidi kuomba msamaha, akamwambia Fei tafadhali, nikajua siku hii ya leo tutaombana msamaha. Ila Fei akamwambia sikiliza, hilo haliwezekani na sahau, jua kwamba mimi nimeolewa na Basiri. Kisha bibi yule akaondoka. Ila Bwana Jawadi akamwambia hivi, wewe ni bado mdogo sana Fei. Fei ilibidi ageuke alimwangalie Bwana Jawadi, kwa nini amesema hivyo?